Kwa kuzingatia taarifa za kiintelijensia, tuliweza kufanikiwa kukamata silaha moja aina ya pistol. Hii ni aina ya Browning ikiwa na risasi 6 ndani yake. Silaha hii hapo mapema tarehe 9 ya mwezi Mei 2021 iliibiwa kutoka mikononi mwa mmiliki aliyekuwa anaimiliki, na hivyo taarifa hizo kuzipokea za kuibiwa kwake, operation na misako mbalimbali iliweza kufanyika na hivyo kufanikiwa kuikamata hii silaha kama navyosema aina ya Browning pistol ikiwa ndani ya magazini risasi 6. Silaha hii kama navyoendelea kufafanua iliibiwa kutoka mikononi mwa mmiliki halali aliyekuwa anaimiliki, na hivyo kutokana msako mkali uliokuwa unaendelea, basi tumefanikiwa kuirejesha mikononi mwetu, ambapo sasa ni mikono salama ya kuwepo kwa hii silaha. Kama navyosema kwamba jeshi hili halijakaa sehemu moja tu kufanya kazi zake, lakini limefanikiwa pia kukamata pikipiki zipatazo 65 za makosa mbalimbali ya usalama barabarani, na hivyo kuonesha kwamba tupo katika maeneo yote, walioko barabarani, walioko doria na walioko kwenye vituo vyetu bado wanafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama, lakini pia mali zao zinakuwa salama. Katika operesheni hiyo, kama nilivyotangulia kusema, watuhumiwa 36 walifanikiwa kutiwa mbaroni na watuhumiwa waliofikishwa mahakamani mpaka tarehe ya leo wako 26, na hivyo waliobaki 10 wanaendelea na mahojiano, na pia watakapokamilika basi watafikishwa mahakamani kujibu makosa walioyatenda. Nipende kuwapa habari ya mafanikio makubwa ya misako ambayo imekuwa ikiendelea ndani ya mkoa, lakini pia ndani ya wilaya hii ya Rombo. Katika kipindi ambacho cha wiki mbili zilizopita, katika wilaya hii ya Rombo tumefanikiwa kukamata pikipiki 41. Pikipiki hizi ni zile ambazo kwetu sisi tunaamini ni za kihalifu na zinatenda makosa ya uhalifu ndani ya wilaya hii, lakini pia yawezekana ndani ya mkoa wetu wa Kilimanjaro na hata nje ya mkoa wa Kilimanjaro. Pikipiki hizo mtaziona punde, kwani nyingi hazina namba za usajili, kwa maana ya kwamba plate number hazipo, lakini hata zile ambazo zina plate number bado kwa uchunguzi kupitia wenzetu wa TRA zinathibitika kwamba namba zilizopo ni za bandia. Lakini kama hiyo haitoshi, ndugu wanahabari, katika operesheni hiyo tumefanikiwa pia kukamata pombe haramu ya Gongo ipatayo lita 173, mitambo ya kutengenezea hiyo pombe haramu mitambo mitano. Lakini hatukubaki nyuma, pia tumekamata kilo 19 za madawa ya kulevya aina ya mirungi.